Mchuano wa kumkumbuka aliyekuwa kocha wa timu ya taifa ya raga ya wachezaji saba kila upande Shujaa Benjamin Ayimba unafanyika wikendi hii katika uwanja wa Kenyatta ndani ya kaunti ya Machakos, sambamba na mkondo wa Singapore wa ligi ya dunia ambao Ayimba aliongoza Kenya kushinda Aprili mwaka 2016. Ni msimu wa Pasaka, msimu ambao aliyekuwa kocha mkuu wa timu ya taifa ya raga ya wachezaji saba kila upande Shujaa hayati Benjamin Ayimba anasherehekewa kwa kuandaliwa kwa mchuano wa raga hapa katika kaunti ya Machakos, mchuano ambao unajumuisha timu 16 zikiwa ni za wanaume na 6 za kinadada, na mchuano wenyewe utang'oa nanga rasmi siku ya Jumamosi.
Tumepanga hii tournament itakuwa kumbukumbu kwake kila mwaka. Ya kwanza ni hii mwaka, alafu next year hivyo hivyo.
Ayimba anakumbukwa kwa kuisaidia Kenya kunyakua taji la Singapore la ligi ya dunia, wakati ule ikiwa Kenya ilifunga timu ya Fiji alama 30-7 katika fainali, na ilikuwa ni Aprili mwaka 2016. Lakini Wakenya wanamkumbukaje?
As a country tunafaa ku celebrate wale mabingwa ambao ni legends, either living ama they have passed on, kwa sababu ile historia tunaiangalia, wameletea Kenya pride ambayo haiwezi badilishwa na haiwezi letewa hata na watu wengine. Tukiangalia si Ayimba peke yake, kuna so many sportsmen ambao in the past wameletea Kenya so much pride. So as a country, and what I would wish for our government to do is wahakikishe kwamba wasingojee mtu afariki ndio tumcelebrate, kwa sababu saa hizi tuna celebrate Ayimba wakati ameshaondoka.